Hivi ni mmomonyoko wa maadili au ni kitu gani kinaendelea jamani? Nauliza swali moja. Wazee wetu zamani walipokuwa private ulikuwa usikii kelele na uwezi jua kitu gani kinafanyika ndani. Sasa hivi ni ushenzi, upuuzi mtupu. Unakwenda kupanga zako chumba vizuri, huna hili wala lile. Chumba kinachofuata hapo ni ukunga. Hey, sio nini, oh baby, sio oh yeah, sio kitu gani. Kunakuwa kuna ustaarabu, ni ushenzi mtupu unafanyika. Kunakuwa kuna ustaarabu. Kwani vitu vikifanyika kimya kimya mnapungukiwa wapi? Mtu analala zake vizuri, shingo haina shida, anaamka hapa ni nyekundu. Unajiuliza mtu alilala na lingato na dondora. Basi sawa, tunajua ulichofanya, sisi tusijue. Funika basi hapa. Lingine linaenda ofisini, hapa ni kukundu. Kwa hiyo tujue kwamba ulikutana na fundi au huyo mtu wako kama ajifanya ni fundi, kwa nini asitengeneze magari? Hata kama tutashindwa injini, tukishindwa injini, serikali inaweza ikatuangalia kwa jicho la tatu, ikatuletea vifaa bana, umetengeneza injini, umetengeneza bodi, umeshatengeneza injini, injini hiyo hapo. Lakini cha ajabu una waste of time kwenye sikio la mtoto, mtu anataka kuhangaika, unajifanya fundi wa kazi gani? Wazee wetu zamani walikuwa na mifumo mizuri, yaani huwezi jua kama mzee kuna kitu kinaendelea hapo nani fasi ya duasi. Walikuwa na mfumo mzuri. Sasa hivi ni mshenzi mtupu, unakuta gari limepaki mahali, unajua ni watu wanaongea dili la maana, kumbe watu wanafanya vitu vya ovyo. Na watu mna tabia hiyo sana sasa hivi. Mimi sipandi gari la mtu bwana, bora nitembee na mguu. Unapanda gari la mtu unashuka na mkosi. Kumbe una kitu kilazwa hapo nyuma ya siti.